Former Prime Minister Raila Amolo Odinga ili naye akuje atoe rambirambi yake. Karibu former Prime Minister.
Haya, rafiki yangu Mheshimiwa William Samoei Ruto, waombolezaji wote ambao wamefika siku ya leo, Mwega Mwega Ringi, tumekuja kwa hafla muhimu zaidi, hafla ya kusindikiza mama wetu Maitu Mukami Kimathi. Ndio sababu nimekuja. Kabla sijaendelea mbele, nataka nitambulie wale ambao nimekuja nao hapa. Niko hapa na Bwana Jeremiah Kioni, Secretary General ya Jubilee Party. Niko vile vile na aliyekuwa gavana wa Murang'a Bwana Mwangi wa Iria. Upande lingine niko vile vile hapa, sijui mzee Gitu Kahengeri alitambuliwa, Gitu Kahengeri ambaye ndio ni mwenyekiti wa veterans wa Mau Mau. Vile vile tuko hapa na kijana kutoka hapa anaitwa Maina Njenga. Sasa siku ya leo ni siku muhimu sana. Nataka kutoa shukrani kwa serikali kwa kutambua mama na kusema hii hafla itakuwa hafla ya kitaifa. Lakini nataka kuwakosoa Bwana Gachagua alisema ati national funeral, lakini bendera haikuwekwa nusu mlingoti. The flag must be flown at half past if it's a national funeral. Pili, mama huyu alikuwa anawasia, alisema angependa siku ambayo anazikwa hapa ile mzoga ya mwili ya bwana yake itolewe kule Kamiti Prison iletwe hapa izike pamoja na yeye hapo kando yake. Hiyo ni wish yake ambayo ingawaje haijafanyika hapa, mimi nataka kuambia waangalie hiyo maneno ifanyike. Naleta risala ya rambirambi ya rais aliyestaafu Uhuru Muigai Kenyatta, ya Kalonzo Musyoka, Mama Martha Karua, wote wameleta risala ya rambirambi. Huyu mama ni rafiki yangu. Ukiona katika hiyo kitabu mko naye hapa, utaona picha hii ambayo tumepiga na yeye, moja yao. Hiyo picha ilipigwa katika boma hii. Nimekuwa boma hii sio mara moja. Evelyn yuko hapa, anajua mambo haya yote. Vile vile tumekuwa naye mpaka kule pale ambaye Kimathi alishikwa, pale alipigwa risasi. Tumeenda naye pale ambapo jamaa wanasema nataka iwe museum pamoja na yeye. Nilipoenda kumwona yeye mwaka jana, alikuwa anaugua kule Korogocho. Akaniambia mimi yeye amechoka kuishi katika nyumba ya kukodisha. Nikamwambia tutatafuta yeye nyumba, na tukatafuta nyumba ya National Housing Corporation kule Athi River. Nilinunua yeye nyumba kule. Tulijuana na yeye miaka 28 iliyopita.
Alikuja kwa ofisi yangu, akaja na mjukuu wake ambaye alikuwa anaitwa Dedan Kimathi Junior. Akaleta huyo kijana, kijana alikuwa anataka kwenda kusoma huko India, na mimi nikamsaidia kijana akaenda India. Alipokuwa kule India alikuwa ananiandikia mimi barua mara kwa mara vile yeye anaendelea. Nikamwambia soma vizuri kabisa, wewe ndio Dedan Kimathi ambayo inakuja sasa. Akasoma mpaka akafuzu, lakini bahati mbaya alipomaliza, ilikuwa inatarajia kuja hapa, akapata ajali huko. Ati alishika stima, akachomeka na stima na akafariki. May the Lord rest his soul in eternal peace. Sasa huyu mama yeye, vile imesemekana hapa, alikuwa ni mpigania uhuru yeye mwenyewe. Yeye ni sababu yeye ni shujaa. Si sababu tunasema yeye, tunamuita yeye hayati. Yeye alipigania uhuru, yeye ni Field Marshal. Field Marshal Mukami Kimathi. Yeye mwenyewe waliteswa kabisa na wabeberu. Na ambao walijitokeza wakaenda msituni kupigania uhuru, hakuja kuwa na sababu inajulikana. Uhuru wa nchi yetu ililetwa kwanza na juhudi ya Mau Mau. Kuna wengine ambao wako msituni ambao walipigana, wengine katika vyama vya ufanyikazi, wengine katika vyama vya siasa, katika bunge na kadhalika. Juhudi haya yote ilileta uhuru katika taifa letu. Lakini vile wengine wamesema hapa, Mau Mau ambao walipigana hawakupata riziki. Wale makaragosi ambao walikuwa na ramba matako ya mzungu, wengi wao ndio wakapata hata mashamba, wale ambao walikuwa wanapigania Home Guards and Loyalists ya mzungu. Sasa wakati imewadia ya kukumbuka hao watu. Kwanza tulipokuwa kwa serikali na Bwana Kibaki, tukakubaliana kwamba Mau Mau itolewe kwenye orodha ya ile vyama ambayo inaitwa terrorist organizations. Ndio sisi tukatambua Mau Mau kama a liberation movement wakati huo. Baadaye wakawa wao wana kupitia kwa chama chao kiongozwa na mzee Gitu wa Kahengeri huyu, wako nataka ridhaa kutoka kwa serikali ya Kiingereza, wakaajiri mawakili, wakashtaki serikali ya Uingereza katika mahakama kule Uingereza for the compensation ya Mau Mau. Lakini sasa kesi hiyo ilikuwa inaendelea inaendelea, gharama ilikuwa juu, wakaja kwangu na mimi nikaenda kama waziri mkuu Uingereza, nikaongea na waziri mkuu wakati ule David Cameron katika ofisi yake namba 10 Downing Street, nikamweleza ya kwamba hao watu walipigania uhuru, wengine waliteswa, waliwekwa kwenye madetention na kadhalika, wanataka ridhaa. Tukamshauria na yeye, na yeye alikuwa ni mtu muungwana, akakubali. Tukakubaliana na out of court settlement kwa mambo ya Mau Mau, na serikali ya Uingereza ikalipa shilingi bilioni 2. Tena wakakubali kujenga monument ya ukumbusho ya Mau Mau. Hiyo monument walileta pesa, wakaajiri kandarasi, na mimi mwenyewe nilienda pale Uhuru Park, Freedom Corner, tukajenga pale monument ya kukumbusha wakumbuka Mau Mau kwa sababu kwa msaada ya serikali ya Uingereza. Kwa hiyo tunasema shukrani. Sasa huyu mama amefanya yake. Mau Mau walienda katika msituni, walikuwa na sababu. Kiko mambo ya vita iko mara mbili. There's two types of violence. Bwana Mandela Nelson Mandela alipokuwa anashtakiwa kule mahakamani Afrika Kusini, alipokuwa anajitetea katika mahakama ya Rivonia, alisema, mimi sipendi mambo ya, I detest violence because violence begets violence. There are two types of violence. There is what you call oppressive violence, that the violence which the system uses against the people. And then there's another type of violence that is called defensive violence. That is the violence which people use to defend themselves against oppression. When the police disperse innocent citizens who are demonstrating, that is called oppressive violence. When the people defend themselves by throwing stones, that is called defensive violence. The two are not the same. We have said our country is that this Mau Mau used violence to defend our country. And in doing so, our country obtained independence. We must therefore create a lasting system that will ensure that we never get back again in a situation where people are going to be oppressed. We must create a society that is understanding and caring. We must not look at each other as enemies. We must not deal with this issue called ethnicity or tribalism. When Kenyans were fighting for independence, there was no tribalism. People were all united as one people. Mau Mau were detained in Hola, in Manyani, and several islands in Lake Victoria. There's an island of Lake Victoria called Oyamo Island at Mageta. Kina Waruru Kanja walifungwa huko, walikuwa wanatolewa asubuhi, wanaletwa kufanya kazi kwa barabara, jioni wanarudishwa huko. Lakini siku nyingine hao Mau Mau, maana yake walikuwa wanateswa na mzungu mmoja hapo, alikuwa anaitwa Kamongo. Walimpiga huyo bwana Kamongo mpaka umuua. Sasa serikali ikaleta maaskari wanatafuta hao watu huku kwetu. Ndege ilikuja, alafu wanasema katika redio ati Mkikuyu, Mmeru na Mwembu ni watu hatari. Ukiona mmoja amekuja karibu, piga ripoti kwa polisi mara moja. Hii ilikuwa porojo ya wabeberu. Lakini wale wapigania uhuru waliwaambia wananchi ya kwamba Wakikuyu ni watu wetu. Walisaidiwa mpaka wakapita mpaka waingie kule Uganda wakaenda. Wakati kuna ubaguzi, Wakenya wote waliungana pamoja kama kitu kimoja. Jaramogi alienda katika bunge akasema, Mr. Speaker, Jomo Kenyatta and all those and are the true leaders of our country, and their continued detention by the colonial government offends the consciousness of our people. Wakati huo wengine wa Afrika ambao walikuwa wabunge walimkanusha Jaramogi, wakasema ati those people were at that time but were not elected by anybody. We are now the current leaders. Lakini Jaramogi alisimama imara, Wakenya wakaungana pamoja. Watu wa Murang'a wakasema Jaramogi amesema ukweli, Eldoret wakasema ukweli, Mombasa wakasema ukweli. Ndio kaanza mambo yanaitwa Uhuru na Kenyatta, mpaka uhuru ikapatikana. Uhuru wa Kenya ilikuja kwa sababu ya umoja wa Kenya, and we want Kenyans to continue to remain united.
And Kenyans will united we must also speak truth to power. Mwambie truth to power. Hapana tishwa, hapana ogopa. Unaogopa nini? Lakini unaogopa. Kwa hivyo sisi kama wanaazimio, si waendawazimu. Sisi kama si waendawazimu, tunaweza tu kuelewana. Tunaweza tu kuelewana. Sivyo? Huyu bwana senator ananiambia mimi ati yeye amekuwa saba. Si nani alituma yake kile saba? Muda mrefu sana. Yeye ananijua mimi. Kwa hiyo sasa hivi akipiga kelele huko mimi naangalia tu. Najua atapoa. Sisi tumesema tumetuma sasa watu wetu jopo kazi. Yeye ameleta watu yake na tumeleta watu yangu, waongee wakaelewana sawa sawa. Lakini saa ingine mimi naongea ukweli, gharama ya maisha imepanda, hapana leta ushuru mingi zaidi, hapana ni weka tena mizigo mingine juu yake, punda imechoka. Jamaa hawaambii wewe, mimi ndio kuambia wewe tu, punda amechoka. Tutaongea wakati mwingine. Asanteni sana. Mungu awape mema kwa
Asante sana, former Prime Minister, kwa sababu ya mazungumzo yako. Wakati huu.